Baada ya kamati ya bunge kuhusu usalama kuwahoji wadau katika sekta za usalama na mawasiliano kuhusu mswada huo, hatimaye kiongozi wa wengi Aden Duale aliuwasilisha bungeni ili kuwapa wabunge fursa ya kuupiga msasa.
Thank you very much, Madam Speaker. Madam Speaker, I rise to
Those police officers and authorized people must have very clear authority to perform their duty.
I expect regular judiciary training as well.
Wabunge pia wakitofautiana kuhusu mtu kupata habari zilizoko kwenye tarakilishi ya mwenzake bila idhini.
Bill addresses the issue of child pornography rather extensively, but not pornography as a whole.
Mswada huo ukitajwa kama suluhu ya uhalifu unaosababishia wananchi wengi kupoteza pesa kupitia simu na mitandao, ikiarifiwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 2.9 hupokezana mikono kila siku nchini.
Banks lost billions of shillings, and a number of these criminals went scot-free.
Kwa wananchi ambao wanatumia simu na mitandao kuwatisha wenzao na kueneza matamshi ya chuki, chuma chao kikiwa motoni.
If you are an admin of whatever social platform, ensure you have ground rules. Ensure you put teeth in your rules. Because by the end of the day, we are coming for you.
Mswada huo ambao utatekelezwa na Wizara ya Mawasiliano na Wizara ya Usalama, ukiratibu mambo mbalimbali ambayo yatahusishwa na uhalifu na kupendekeza adhabu za kisheria, umetaja kama hatia makosa yanayohusishwa na ujasusi, kuchapisha habari za uongo, kughushi habari mitandaoni, kuhitilafiana na habari za kibinafsi na kufichua nywila za mtu bila idhini. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.